E bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli, na mimi nikasema sichoki, sitachoka kuhakikisha kwamba nakusogezea vitu vyote ambavyo watu wanavizungumzia kwenye mitandao ya kijamii, kukusogezea kwa wakati kabisa. Na hapa bwana, bado tuko tunaendelea na maoni ya watu ambapo wameweza kudondosha kwamba nani mzuri kati ya Zuchu, Zari na Hamisa wakiwa bila makeup. Nani ni mzuri kati ya Zuchu, Zari na Hamisa wakiwa hawana makeup? Yakaja akasema Diamond afanye kwamba Diamond ajifanye kafirisika na Wasafi wamemnyang'anya na kwamba na Wasafi amenyang'anywa na serikali atakaye baki kwa miaka mitatu ndo wa kuoa, lakini sasa hivi wote wanampendea pesa. So hapa naona ametoka nje ya mada kabisa, yamuulizwa kwamba nani mzuri kati ya hawa watu, lakini yeye amekuja na kusema kwamba Diamond Platnumz ajifanye kafirisika, Wasafi amenyang'anywa na serikali, then atakayebaki na Diamond Platnumz ndani ya miaka mitatu huyo ndo mwanamke wa kuoa na sio sasa hivi, kwa sababu wengi wanampendea pesa. Yeye akaja akasema Zari ni wa moto, mwingine anasema Hamisa ni wa moto, mwingine akaja akasema Zuchu anatisha kama jini. Yeye akaja akasema Zari wa moto, akaja akasema Zari, mwingine akaja akasema Hamisa, mwingine anasema Zari, kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto kiukweli ukimwangalia kwa jicho la haraka haraka unaweza usigundue kitu ndani yake, lakini ni mzuri kweli kweli, mashallah. Kwa sababu kwamba Mama Z too cute, Mama Z too cute. So manake huyu hapa anasema Zari the boss lady ni mzuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba Hamisa wewe ni wa moto sana. Kwa sababu kwamba Zari hizo kope ni zake au bandia? Na je, kope si ni moja ya makeup? Unaona bwana. So huyu hapa manake anahoji kwamba Zari hizo kope ambazo yuko nazo machoni ni zake au bandia? Na je, kope si ni moja ya makeup? Yakaja akasema Zari wa moto, kwa sababu kwamba acheni kumfananisha tajiri na wafanyakazi wake. Yakaja akasema pia kwamba tunampenda Zuchu sababu ni mweusi alafu ana bidii kiusanii. Anasema kwamba tunajua vizuri jasho lake, sio shortcuts. Yakaja akasema pia kwamba wote ni wazuri. Yakaja akasema kwamba hapo katikati muweke Tanasha Donna Oketch, toa huo uchafu hapo tafadhali. So hapa anasema eti katikati hapo angetolewa Zuchu akawekwa Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema pia kwamba ila wacha kufananisha Hamisa na vitu vya ajabu, kwa sababu kwamba Zuchu kaingiaje hapo lakini. Yakaja akasema kwamba wa kwanza ni wa kwanza tu Zari, kwa sababu kwamba hapo Zari ana miaka 26, wewe tofauti na sasa, usiwafananishe na eji za hao wengine. Yakaja akasema pia kwamba koo ndo wamezaliwa hivyo, kwamba kwa hiyo ndo wamezaliwa hivyo, hapo ni filter hapo bwana. Sema Hamisa live ni mzuri sana na Mama T. Yakaja akasema wote ni wazuri tu. Anasema kwamba tabia tu ndo mbaya. So okay, hapa anasema wote ni wazuri lakini shida tu tabia zao ndo mbaya. Kwa sababu kwamba Hamisa na Zari the boss lady. Kwa sababu kwamba Hamisa Zari bado sana. Mnamtaja, angalieni vizuri, vaeni na miwani. Yakaja akasema kwamba siku nyingine uweke na mama yako. Yakaja akasema pia kwamba watu mna dhambi kweli nyie. Mnamchukia sana Zuchu. Kwa sababu kwamba Zari ni wa moto, mtoto wa Kiganda mzuri bwana. Yakaja akasema kwamba bado wana filter hao. Kwa sababu kwamba sasa huyo Zuchu amefuata nini hapo kati? Yakaja akasema sasa Hamisa ana sura kama ya mtoto mzuri kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba umesahau mikorogo, toa mikorogo muone Mobeto. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu sio wa kulinganishwa na warembo wa Tanzania, kimlinganisha na mabeki tatu, kwamba mlinganisheni na mabeki tatu wa ndani. Yakaja akasema Zari yuko vizuri jamani. Uganda Kagera ni noma. Yakaja akasema pia kwamba muache kumweka Zuchu na watu wa heshima zao na hadhi zao.
Huyu akaja akasema pia kwamba kuna watoto ngozi rangi wakijichubua, sijui maana gani. Mwingine akaja akasema Zuchu ni wa moto, kwa sababu kwamba Zuchu period, no comment besides. Anasema kwamba enough. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu ni mzuri wa mwili na akili. Zuchu ni mzuri wa mwili na akili. Huyu akaja akasema Zuchu wa moto, kwa sababu kwamba Zuchu bwana ni mzuri, kwa sababu kwamba Zuchu mzuri bwana we, kwa sababu kwamba I like Zuchu, she is so cute, natural beauty. I like Zuchu, she is so cute, natural beauty. Yakaja akasema Zuchu sukari ya walembo. Akaja akasema Zuchu ni mzuri kweli kweli, tuacheni masiala. Zuchu ni mzuri kweli kweli, tuacheni masiara. Manake watu kiukweli wengi wanasema Zuchu, sasa sijui vipi hiyo. Yakaja akasema Zuchu hatumii kitu lakini ni moto, kwa sababu kwamba black is beauty, kwamba black is beautiful, akaweka emoji ya love, kwa sababu kwamba Zuchu ni wa moto. Yakaja akasema Zuchu hao wengine ni wabibi, anasema kwamba hizo ni sura za zamani. Yakaja akasema kwamba Zuchu with her natural beauty. Naona bwana, so hapa wengi naona wanasema Zuchu. Yakaja akasema Zuchu hana mpinzani kwa sababu hajachonga nyusi. Sijui umenielewa au niongeza sauti, kwa sababu kwamba Zuchu ni wa moto, kwa sababu kwamba Zari na Hamisa ndo the best, kwa sababu kwamba Zuchu. Mwingine akaja akasema Zuchu, mwingine akasema wote, mwingine akasema Zuchu ni mrembo, Zuhura ni mrembo, kwa sababu kwamba kazuchu kazuri, kwa sababu kwamba no makeup labda Zuchu na kidogo Hamisa Mobetto, lakini huyo Zari ni kopi imesimama kabisa. Kwanza aache kujipodoa. Kwamba kwanza aache kujipodoa huyo, sijui. So huyu hapa anasema kwamba ambao hawana makeup labda ni Zuchu akifuatiwa na Hamisa Mobetto, lakini Zari the Boss Lady yeye hawezi kuposti picha pasipo kujipodoa.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.